Thank you, Mom. Ah, wow. God is good and all the times. Amen. Turn to your neighbor, msalimie, mwambie good morning. Yes, hallelujah. Muulize wiki imekuwaje? How was your week? Ah, good. Anasema wiki yake imekuwaje? Victor, how was your week? It was very nice. Okay, good. We bless the name of the Lord this morning. Tunashukuru sana. Karibuni sana kwa mafundisho ya siku hii ya leo. Thank you, Pastor Moses Morris na wote ambao wametuongoza in the intercessory. Wale walifika mapema, thank you so much. Mungu azidi kuwabariki. I'm well in the Lord. Neema inazidi kunitosha na ninashukuru sana. Bwana asifiwe. Na niko hapa niweze kuleta mafundisho ya neno la Bwana. Naamini Bwana ataweza kutunenea kwa njia yake kama vile ambavyo ametuandaa wiki mzima na akafanya tufike hapa siku hii ya leo. Bwana asifiwe. I know personally you could be going through battles and challenges. Iweke kando ndio tusikie sauti ya Bwana. Amen. Kwa sababu mizigo nyingi inaweza kukuzuia ama inaweza fungia sauti ya Bwana katika maisha yetu. So by the grace of God, allow it to be passed. I mean, just forget it for a while and allow God to take over your mind, allow God to take over your situation, and we hear the word of God. Bwana asifiwe. Reverend, I want to confess this. For a very long time, mimi sijawahi struggle kubadilisha neno kama this time round. People, nasikia watu wanasimama hapa wanasema nilijaribu kubadilisha hili neno nikashindwa. But this time I tried. I tell you I tried. I really do that. But nilitaka sana nihubiri kitu ingine. Nilitaka sana. Bwana asifiwe. Ikabidi hata jana nikapitia hapa, at least niombe Mungu nimwambie niruhusu niongee kuhusu kitu, lakini Mungu akaniambia ni hiyo tu. Nikafika kwa nyumba tu nikataka kutayarisha kitu ingine, nikatayarisha ile ile tu all along this week. Bwana asifiwe. And even this morning I still wanted to change. But let the Lord speak to us. Bwana asifiwe. Wacha Bwana atunenee. Na some sermons are not that easy to prepare, but by the help of the Holy Spirit, we combine some things and na tunaleta neno. Bwana asifiwe. I want to speak about you are not cursed. You are not cursed. That is a teaching I want to bring this morning. Or still you can call it no such a curse. No such a curse. No such a curse. And as I bring this word, ninajua, and especially sisi wa Afrika, kama kuna kitu huwa inashika na imeshika mawazo yetu sana ni laana. Kwa mfano saa hizi, no, let me do it literally. Let me ask this question and lift up your hand. Ni nani hapa katikati yetu anaweza nionyesha baraka ya familia yao? Lift up your hand. You can show me the blessing of your family. You see, it's only one. Hii usiinue mkono. Nikiuliza ni nani anajua laana ya familia yao, utaona ile mikono itainuliwa hapa. Rev, saa hii tukiitana maombi ya wale wamelaaniwa, kanisa mzima itakuja hapa. The whole church will come. So, Bwana asifiwe. I know even as I bring this teaching, inaweza kosa hata kukuingia sasa hivi. Ninajua inaweza kosa hata kushika mawazo yako. Unaweza hata kosa kuielewa leo. But with the time I pray that you may understand the word of God.
And be more of aware that you are not cursed. Sinasikia mwezi sema amen. Bwana asifiwe. And that is the purpose of gospel. That is why we keep on preaching. So that there can be transformation in our lives, in our mind, in our lives, in our heart. Because the purpose of gospel is to transform us. Bwana asifiwe. Injili nia yake ni kutubadilisha. And by the way, every time you find yourself coming to church, ukitokea jioni, jiulize, nimebadilika kiwango wapi? Always. Ukijipata umekaa chini ya neno la Mungu, iwe ni kanisani, iwe ni midweek, iwe ni ushirika wowote, always go with this question: nimebadilika hadi kiwango gani? Kwa sababu neno la Mungu, kusudi la Injili ni kuleta mabadiliko. Kile kilifanya Yesu awe na wakati mgumu sana ni kwa sababu amechukua wakati watu wamejaa sheria kwa mawazo yao, wanaishi maisha ya sheria, wanaelekezwa na sheria, na sasa analeta neema automatically. Haikuwa rahisi kwake. Hatimaye waliona yeye ni kuwapinga na ni kuwazuia na wazuia, wakamweka msalabani. Still it was the plan of God. Today, after many, many years Jesus has died, we are still stuck into the things that Jesus gives us victory about. Bwana asifiwe. Na leo kuna aina ya laana. Wacha niziite laana because I don't want to speak, I'm not preaching about curses. But I want to bring understanding of where we are as a church, where you are as a person, so that you start making a step towards where you are supposed to be. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo nataka tuyaguzie leo ambayo for a long time umekuwa ukiita laana na sio laana. Saa hii nikisema ninahubiri about generational curse, utaona vile watu wataandika notes. Utaona vile watu wataandika notes. Nikisema ninahubiri generational curses. Because Africans, and I'm preaching to you Africans and Kenyans, tumejaa sana kwa mawazo, mambo ya laana na vile tumelaaniwa. Najua umeketi hapo. You are seated in church today and you are so much conscious and you remember very well laana ambayo inatembea kwenu, laana ya ukoo, laana ya damu ya kwenu. Bwana asifiwe. Hayo mambo najua unayaelewa sana. And especially when there is a failure in life. Na hii failure ianze kuwa ni a repeated failure. Mara nyingi tunaita, we interpret it as a curse. But I'm telling you this morning, you are not cursed. Yani, you are not cursed. Siuamini tu, even if you feel you are, you are not cursed. As a man thinketh, no, as a man thinketh, as a man thinketh, right. So if you think you are a cursed, you become very good. So tuanze hapo. If you think and you keep on thinking how cursed you are, you become cursed. You live like a cursed person. You make decision like a cursed person. Na maisha yako itaonyesha mtu amelaaniwa. Lakini ilianza wapi? Jinsi unavyofikiria, hivyo ndivyo maisha yako yatavyokuwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo utayaona sana sana yakijirudia katika maisha yako, not because you are cursed. It is because of some things I would like us to look upon today. Na kuanzia leo tuwe na a new understanding of I am not cursed.
Amen. Can we go to Genesis, very common and most interpreted verse in the Bible. Genesis 3:17. Most interpreted Bible verse. But pia ukiwa na ufunuo mwingine, I'm not saying that this is a final interpretation, but I want to bring certain understanding. And Adam said, to Adam, he said, this is now God, because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil, you will eat food from it all the days of your life. Bwana asifiwe. I want to bring attention to you, church. Kuna kitu nataka uelewe kanisa. Ni Adam alilaaniwa ama ni ardhi? Ni nani alilaaniwa? Lakini ni nani anaishi kwa hii ardhi? Ni Adam ambaye hajalaaniwa, lakini kile anafanya kimeshika laana. Sio Adam. Bwana asifiwe. Unaona huyo Adam ukimtoa kwa dunia, umweke kwa mwezi, hiyo laana hitamfuata. No, get me right. Kwa sababu dunia ndio ililaaniwa, Adam hakulaaniwa. Now, listen this carefully. Lakini anaambiwa hivi, wewe Adam, sijakulaani, lakini kwa sababu ya hii dunia, wewe utakuwa na painful toil. You will eat food from it with all the days, from it all the days of your life. Huyo ni Adam, kwa sababu dunia ama ardhi imeshika laana. Let me tell you, church, kuna kitu inaitwa divine systems of this life. Divine systems of this life. They are called the operations of God. Ama jinsi Mungu hufanya na aliamua kufanya kazi. Hii si laana. Hii ni consequences of disobedience. Ninajua hutaki kuelewa hivyo kwa sababu all along umehubiriwa ni laana. No, toil, painful toil is not a curse. It is a consequences of someone ambaye alienda kinyume na a divine system. System ya Mungu ilikuwa huu mti ukae hapa na huu mti ukae hapa. Hiyo ni divine system. Na wewe Adam ni kuweke hapa. If you know, ukikataa hii divine system, ufanye vile unataka, si wewe umelaaniwa, system itself will react against you. System ambayo Mungu ameweka kuna system Mungu ameweka katika dunia hii. Let me bring you closer. System ingine Mungu ambaye ameweka ni system ya ndoa. Yeah? That is a divine system. Ukichukua mke wa mtu mwingine, sihitaji kusema kitu. Huyo mwanamke hahitaji hata kuomba. Already you have gone against divine system. Shida inakufuata hata bila kuitafuta. Alafu nasikia mtu akisema, nimelaaniwa, laana ya kwetu, laana ya damu. We, haujalaaniwa. You just went against a divine set system. Hiyo si laana. Then, kwa sababu ya kuenda kinyume na divine system, there are the consequences, whether you like it or not. Adam is not cursed. You know, the painful toil is not a curse, it is a consequence. Ni matokeo ya kutotii kile Mungu aliweka in this life. Nikuambie hivi mpendwa, hii dunia, it is called a fallen world. Ninajua ungependa ufunge siku 40 ndio ukuwe na perfect life. You'll never have a perfect life. You'll never.
Because we are living under an imperfect world. Dunia hii ni very imperfect. Now, dunia yenyewe ni imperfect. Then we mwenyewe, you go against the perfection of God or divine plans of God. It will punish you whether we are there or not. Itakupunish whether pastor is praying for you or not. Bwana asifiwe. Sasa nataka uanze kuona ile kitu umekuwa ukiita laana. Jiulize, have I nimekataa divine plan ya Mungu? Am I against that divine plan? That is where we begin. Bwana asifiwe. Now, kile ambacho kilifanyika katika maisha ya Adam ni kwamba kulitokea uchungu. Pain started appearing in the life of Adam. Maisha ya uchungu ikaanza. Na huu uchungu unatokana na nini? Unatokana na he did not follow divine system. Bwana asifiwe. He did not follow divine system. Simple. It is not that he was cursed. Now, ile uchungu ambayo kuanzia hapo alianza kupitia, sio laana mpendwa. It is not a curse. It is a consequence. God has a way he operates in this earth. Kuna mambo hii maisha, katika maisha haya, ukienda tu kinyume, it gives you feedback. Whether you like it or not. It gives you feedback. Because the earth is divine, is governed by certain laws. Ukienda kinyume na sheria ya Kenya, tayari utajipata ndani. Si kwamba umelaaniwa, hiyo si laana. Umeenda kinyume na sheria ya dunia. Lakini kwa sababu we as especially Africans, tukiona uchungu na tuone sufferings, we would always want to define it as a curse. Always. Na hakuna mtu anapenda uchungu, hakuna mtu anapenda suffering. But from today I want you to start changing your mind. Now, no, the Bible says in the book of Romans, transform your mind. Transform your mind. Jina la Bwana litukuzwe. But kuna mambo ningependa pia niyaseme as I get along, as I go along with this lesson. Ninajua siwezi maliza, but wherever nitafika ni sawa. Now, kuna mambo huwa yanatawala dunia hii, na kuna mambo yanaweza tawala jamii, kuna mambo yanaweza tawala maisha yako. Okay? Ambayo ni failure, sometimes sickness, sometimes pain. There are things about zinaweza kudominate. Ukiangalia familia ya kwenu, unaona hii. Bwana asifiwe. Let me tell you where it comes from. And I want you to get this and get it very well. When people fail, for example, kama kwenu kulikuwa na mtu alikuwa na failed marriage, for that is an example, failed marriage. It is most likely to see many failures in that family. Hiyo si laana mpendwa. Listen very well where it came from. It came from this point that a man who was married or a woman who was married failed to handle the challenge of marriage for whichever reason, akashindwa kuvumilia, akashindwa kusimama vizuri, akatoroka ndoa. That is a failure. Failure came in. Now listen, the Bible says, do not give the devil a footstool. Usiruhusu shetani akanyangishe miguu yake kwa maisha yako. Kwa sababu nikwambie hivi, shetani hukanyangisha miguu kwetu kwa namna gani? Anakanyangisha katika failure, anakanyangisha katika irresponsibilities, anakanyangisha katika weaknesses. Bwana asifiwe. Are you understanding? I pray that you may understand. Bwana asifiwe. So when that failure came, Wakati hayo makosa yalipatikana katika ile jamii, for whichever reason, I'm not judging anyone, but for whichever reason, hiyo ndoa ikafika mwisho hapo. Na kuwe kuna watoto walikuwa wana grow, and especially wakiwa wadogo, wakaona hayo mambo yakifanyika na yakitendeka, it is most likely hata wao watakuwa na failed marriage. Not because they are cursed, not because it is a family curse, please understand this, but because they are brought up in a system of failure. Munanyita? It is not a curse. That system ambayo wamegrow ndani yake, ikiwaonyesha sio lazima uolewe, sio lazima ukuwe na husband. Yeah? Unaona that system, when they grow in that, can I tell you, even the way you are, the way you make choices, it is out of how you are brought up, the system that you are brought up, the choices you make, out of the system that you are brought up in. Na hiyo huna choice kuchagua mahali utalelewa. Now listen, wakati mtoto ni mdogo, anakuanga na uwezo wa kushika mambo haraka sana. You don't need, hauhitaji kumwambia. Bwana asifiwe. Anayashika na kuyakamata haraka sana. Hauhitaji kumwambia. But when this person will grow up, afike mahali pa ku make decision, yale mambo yanaanza kutokezea na kujidhihirisha wazi. It is not a curse. Those are failed systems. Let me give a little bit simpler example. For example, tuseme hii jamii iko na shida ya ulevi. Amen. Tuseme hii jamii iko na shida ya ulevi. Tuulizane, hiyo ulevi ilitoka wapi? Unasikia watu wakisema huyu analewanga kama baba yake. Si ni kitu kama hiyo? But what is the beginning? The beginning is this. The father took himself to the pub. Sio laana ilimpeleka kwa klabu. Hebu nisikie vizuri. Ni yeye with his own choice aliamua kwenda kwa klabu na kuanza kulewa. Are you getting me? Now listen. Wakati jambo umelifanya, ukalifanya, ukalifanya, and especially makosa, urudie makosa na makosa, it becomes a spirit. I repeat again. Wakati umefanya makosa, umerudia yale makosa, umeyarudia tena, it forms and becomes a spirit. That is why we have what we call the spirit of error. Error is a spirit. Sasa hapo unasikia watu wakisema na hii jamii inakuanga na roho ya ulevi. Inakuanga na laana ya ulevi. Si laana. A man, mtu mzima mzee, alienda kwa pub akaanza kulewa. Amen. Alipoanza kulewa hakujizuilia, akaendelea na akaendelea na akaendelea. Now when he is drinking, kuna watoto wana grow, si ndio? In that family kuna watoto, there are people who are growing, there are children who are growing in that family. Wanaona vile mzee anafanya. It will be easy for that child to drink when he grows up, not when he is a child. Hiyo si laana mpendwa. No, come on. Hiyo si laana. It's a family system that was introduced by one man. Unaona vile uko hivi? Ni roho gani unapambana nayo ya kwenu? Which spirit are you fighting from your family? Which spirit? Which spirit? From today, I want to nataka nikusaidie. Sio laana, hujalaaniwa. Hujalaaniwa. Unasikia unaona hamtaki kuamini. Ninasema hujalaaniwa. All what you need to do is now to take a different direction. And that spirit comes to an end.
Kuna kitu kinakuwaga na uzito kama inside system, kitu ambayo imekuingia kwa mawazo, imekuingia kwa moyo, ni sio rahisi kujizuilia. Sio rahisi. Kwa hivyo ni rahisi sana sikia. Ni rahisi sana wewe kurudia makosa ya baba yako. Na utaifanya with a lot of expertise. Unaona kama yeye alikuwa na kunywa kreti 2, wewe utakunywa 5. Ni rahisi sana, nirudie tena, wewe kuduplicate makosa na dhambi za jamii ya kwenu. Ni rahisi. Because that is the system you have been brought up in. Lakini wewe uko hapa una interpret as a curse. Now listen, the curse is so demonic and the language of a curse is so demonic because curse demoralizes the ability to believe that you can come out. Mtu akisikia tu amelaaniwa, anaonaga hana uwezo wa kutoka nje. Hiyo ndio shida ya laana. Mtu akisikia tu kwamba mimi nimelaaniwa, anasikiaga I cannot come out because the language of a curse is so demonic and it is not godly. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise be to God. I am here standing to say you are not cursed. You are blessed. Bwana asifiwe. You are not cursed. Lakini unaweza kuangalia mahali umezaliwa, uone makosa fulani ilifanyika, uone mambo fulani yanafuata maisha yako. Si kwamba umelaaniwa, it is a system that you are brought up in. Ni rahisi sana, and I say this with all humility, ni rahisi sana mtu akilelewa na single mother, hata yeye kukua single mother. I repeat again, ni rahisi sana mtu akilelewa na single mother, yeye kukua single mother. And I'm saying this with a lot of humility because it is not something that I would celebrate, but I can speak it so that you come out of it. Amen? Kwa nini? Ni rahisi sana ufuate, ukuwe na hilo jambo ukiliona kwa maisha yako. Halitakuja kwa sababu umelaaniwa. It is a system that you are brought up in. Yaani wewe ni consequences ya mtu aliachwa. No, I repeat again. Wewe. No. Wewe ni consequence ya mtu aliachwa. Kwa hivyo, hiyo system ambayo uta grow in, it affect your thinking, it affect your choices. Na hata ukiona wanaume unaogopa tu. Nitaachwa vile aliacha mama yangu. Hiyo ni laana ama ni mawazo? It is a set of mind. It can easily come to you because you are brought up in the same system. You are not cursed. It is not a curse. We, ninasema sio laana. Najua nikisema ni laana utasema amen. Ni laana. No, you are not cursed. Bwana asifiwe. It is just someone who failed. Now, when you see the failure that are behind you, correct them and work hard. Work hard. Now, by the way, wacha ninene single mothers that are here. Single mothers that are here, please. When you're bringing up a child alone, I know it is not easy. It's not easy to bring, and especially you are a lady and you're bringing up a boy child. Sio rahisi. It's not easy. But ninawaomba Mungu awape hekima. Especially when you're bringing up a boy child. Usilee msichana ndani ya kijana. No, you're not getting what I'm saying. No. No, let me make it so practical. Ibada ya leo ni very practical, eh? Let me bring it home. Hebu niambie, sababu gani ambayo unaona tuna so many boys who have dreadlocks? Unajua ni kwa nini? Oh, no, amunishiki, mnanishika?
Unajua ni kwa nini katika society we have so many small boys ambao wako na dreadlocks? Have you noted that? Most, not all, are brought up by single parent, single mothers. Huyo kijana anaona mama yake akishukwa nywele, anamwambia hata mimi nishuke, nikae kama wewe. Anatumia hata marashi ya mama yake, ninukie kama mama. Now listen, hii ndio hatari sasa. Hii ndio kizazi hatari ambacho tunalea sasa. Now listen, wakati this boy will grow up to become a man, he have the system of a woman inside a man. No, no, this is how serious it is. And at the end of it, tunakuwa na homosexuals. I tell you for sure. That is how homosexuals are born. Because huyu kijana hataki, ni kijana hataki nini? Hataki wanaume. Anataka, how do I put it? Because system zake ni mwanaume, lakini alitiwa, okay, he was born as a boy child, lakini amelelewa in the system of womanhood. So he has all the qualities of a woman. Hivyo ndivyo hatari iliyoko. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana atukuzwe. Then hata kulea wasichana in single parenting, it's not easy. The increase of lesbianism inaanza pale because msichana amelelewa, hataki kuona mwanaume mahali, hataki kabisa, doesn't want to see any man around. Amegrow akijua the only person who can make it in life ni mom. I don't need a man in my life. So hata wakati taanza kupendana, hatapenda mwanaume, anataka akuwe na mwanamke. She ended up becoming a lesbian. That is how the spirit of lesbians is being born and growing in the society. Lakini tuko hapa tunasema hiyo ni laana. Si laana. It is some failure that happened in life. Brothers and sisters, nawasihi kwa jina la Yesu, shughulikia failure zako. And especially kama uko na watoto, shughulikia failure zako. Hawatakwambia, wanaona, inawaingia automatically. You know, there is a certain girl ambaye one time nilikuwa nafanya high school ministry. Kuna msichana mmoja nilipohubiri akakuja akaniona. Form 3 girl akakuja akaniona. Akaniambia, "Pastor, ninaona ni kama unaweza nisaidia." By then I was not a pastor. Akaniambia, "Naona kulingana vile umehubiri, naona unaweza kunisaidia." Nikamuuliza ni nini? Akaniambia, "Mimi sitawahi olewa." Ni mtoto wa form 3. So of course nikajua hapa kuna story. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia anaishi na auntie yake na uncle yake. Naona vile huwa wanapigana kwa nyumba. Akaniambia ati siku moja uncle yake aliinua auntie yake hivi, alafu akamwachilia akaenda kulala. Imagine hiyo. Bwana asifiwe. That is the kind of a family she's in. So alipoona hayo mambo yakifanyika akasema, "I'll never get married." So number one, nikajua, you know, you cannot start discussing marriage at that level. Nikaona hata nikianza kumwambia the importance of marriage, haisaidii. So I just prayed for her. I thought later on, akitoka shule tutaonana, but we never met again. Bwana asifiwe. But at that point, singeanza kumwambia the importance of marriage. She is not getting married next year or the next day. So what am I saying? Wapendwa, system ambazo sisi tumegrow ndani yake today zinatu affect. Lakini usiziite laana. Watu wa Western, Bwana asifiwe. Watu wa Khwisero, Bwana asifiwe. Khwisero, si ndio? I got it right. Do you know, I know there is this challenge ya wazee kuoa wake wengi.
Do you know kama umelelewa na mzee alioa wake wengi, hata wewe unaelekea hapo? Do you know that? Do you know that? Unless from today, don't take it as a family curse. Take it as a failure and declare on this I will not fail. Lakini ukiweka kwa mawazo ni laana, itakukalia. No, listen. Ukiweka hilo jambo ya kwamba ni laana, itakukalia sana. And all of a sudden utakuwa unasikia unataka tu mwanamke mwingine, unataka kuongeza. Itakukalia because in your mind you have set in your mind that this is how our family is. It is not how your family is. That is a failure of your father. Deuteronomy 30 verse 19. That is a failure of your father, not your failure. Kanisa, Bwana asifiwe. Wasichana ambao mko hapa, ati kwa sababu sasa kwenu all your sisters wametoka kwa boma zao, sasa wote all their marriages has broken and they are back to the family. Na uko hapa unatarajia hata wewe yako ivujike urudi. Because in your mind you have taken it as a curse. It is not a curse. It is not a curse from you are not cursed. Jina la Bwana litukuzwe. So failures, the enemy always take advantage of the areas we have failed. Nasi in the present generation, tukikosa kutafsiri the failure of our predecessors, tutajipata tunataka kusema tumelaaniwa. Bwana asifiwe. Amen. Now, there is what is called territorial curse. Yeah? Wacha tu nitumie hilo jina, territorial curse. Ni hii inakujaga namna hii. For example, I remember I was in a certain church. This church was very new. Nilipofika kwa ile kanisa, hiyo kijiji ilikuwa ni kijiji imejaa uovu day and night. Day and night. Now let me tell you, and I want you to listen to this. How uovu unaingianga katika miji namna gani? It is start with a person. Yeah? Inaanza tu as an idea. Situanze wizi. Yeah? Situanze umalaya. Bwana asifiwe. It is start with an idea. Na hiyo idea inatokana na mtu ambaye ako na evil intentions, naye shetani anakanyagisha mguu wake kwa moyo wake, and I speak out and shares out with friends. And the friends receive the evil idea. When they receive the evil idea, wanaenda wanaiba mara ya kwanza, they succeed. They go the second time, they succeed. The more they do it, the territorial spirit inakamata ile maeneo. Na unasikia hii eneo ukikanyanga. Hiyo wizi sio matendo tu, it became a spirit. It became a domineering spirit. But where did it begin? It began as an idea. So mahali nilikuwa nahubiri kulikuwa na uovu sana, and I noted. In fact, let me tell you, baada ya kukaa like tumekaa hapo for 7 months tukihubiri, mtu akakuja akafungua chang'aa kwa mlango ya kanisa pale, akaweka chang'aa hapo ndio anauzia. Now you can now understand the territory that you're in. Hapo kwa mlango, yani mimi nikihubiri hapa, nikiangalia straight naona watu wanafanya hivi. Yani hata ukiwa kwa madhabahu unasikia kukuwa discouraged. Yani unasikia ni kama utaweza kuwa discouraged. Over 7 years of praying, 7 months. So that means tulikuwa bado tunahitaji kuomba na kuomba. But after praying and praying, ilibidi sasa kuanzia hapo we were doing keshas every Friday in that church. Hata sikujua wakienda. Sikuwahi kwenda kuongea nao nikawafukuza, by the way. Never. I never talked with them. I never chased them away. Nilijua this is a territorial spiritual battle.
So I engage with a lot of prayer. Sikujua wakienda. Baadaye hiyo nyumba ikakuwa Sunday school class. Yes. Bwana asifiwe. So every time a church is elected in a place, you need to understand the territorial battles that you must win. Wapendwa, tusiangalie uovu ukiendelea around the church. We have a work to do, especially in prayer. Especially in prayer. Because territorial demons are not fought with conversations. They are fought in spiritual levels and spiritual authority. Hata nilikuwa na share na Pastor Morris nikiangalia ile kazi inaendeleanga pale. Wasichana wanaingia wanatoka, tuko tunaangalia when we were going to vacation, tukasema no, this should not happen. As a church we need to stop it. Na sio kwenda kuongea na hao wasichana ati acheni hii tabia. We come here and kneel. When we make it consistent, principalities changes. Bwana asifiwe. Makosa usiyoyashughulikia yanatengeneza kitu inaitwa ngome. Stronghold. What is stronghold? It is holding strongly. That is what is called stronghold. It holds strongly. Lakini ni nini? Ilianza na makosa ambayo ulikosa kushughulikia, nayo ikakukamata, ikaitwa stronghold. Bwana asifiwe. Amen. Tulipewa, can we be given now? Hiyo naona hutaki kutupatia, basi twende to the next verse. That is Jeremiah 31:29. Jeremiah 31:29. Nisiongee sana mseme sisomi Bible. Ninasoma. I hope I'll finish here. Jeremiah 29, no, 31:29. In those days people will no longer say, the parent have eaten our grapes and the children teeth are set. Now listen to this. Sijui kama kuna Kiswahili. I hope Kiswahili italeta, I hope so. I hope Kiswahili italeta vizuri. Haya. Katika siku hizo watu hawatasema tena, baba wamekula zabibu chachu, nayo meno ya watoto yakatiwa ganzi. Understand this. Ati nani amekula zabibu? Zabibu chachu ni zabibu ambayo haijaiva. Ni kama mimi nikule chumvi mingi, lakini jiana wangu ndiye anasikia uchungu. That is how people interpret curses. Yaani baba wamekula zabibu chachu, lakini nani wanasikia uchungu? Watoto wao. Endelea. Badala yake kila mmoja atakufa kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Yeyote alaye zabibu chachu, meno yake mwenyewe yatatiwa ganzi. Mungu hana shughuli ya kuleta laana ya baba yako kwako. Hana. No, ninasema hana. This was a preparation of new covenant. These words were spoken to prepare men into the new covenant. Na unajua bado hatujaingia New Testament. You are still in the Old Testament. This is a verse in the Old Testament, preparing men from the Old Covenant to the New Covenant. Simuamini tu neno la Mungu. Unajua hata kama mimi hamtaniamini, amini tu neno la Mungu. Tuendelee. Wakati unakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya, good, na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, halitafanana na agano lililofanya na no, halitafanana na agano nililofanya na baba zao wakati nilipowashika mkono na kuwaongoza watoke Misri, kwa sababu walivunja agano langu, ijapokuwa nilikuwa mume kwao, asema Bwana. Bwana ashafanya agano jipya. You are walking in the new covenant where God does not transfer curses of your father to you. Doesn't. Doesn't.
And when you are praying, wacha kuomba laana ya kwetu ninaisimamisha, ninaikataza, haitanifikia. No, kuanzia leo omba makosa ya baba, Mungu naomba yasipatikane kwangu. Dhambi alizozifanya sitalipia hizo dhambi. That is a kind of a prayer. Stop praying about curses. Stop. No, ninasema stop. Ukiona failure kwa maisha yako, pray about the failure. Na pia uombe sana makosa yako isiende kwa watoto. Sio laana ya kwako isiende kwa watoto, makosa yako isiende kwa watoto wako. Reverend alipost kitu akasema, what you learned late, teach your children early. Unaona hata hakumbuki. Oh, unakumbuka? Good. I follow you so much, ni vile hujui. So what you learned late, teach early to your children. Kanisa, Bwana asifiwe. So najua sitamaliza haya maneno, but niseme hivi. Niseme hivi. Niseme hivi. Niseme hivi. Nataka nirukaruke kidogo ndio there is something I want to say before I finish. Niseme hivi wapendwa, kitu ambayo itakusaidia sana, usione repeated mistakes in you and in your generation. It is what we call positive language. Failure huvutiwa na negative language. I repeat again. Failure huvutiwa na negative language. Na gospel is a total positive language. Gospel. That is the nature of gospel. And by the way, huoni, ebu, oh, listen. Listen, listen. Watu wakiongea mambo mazuri kukuhusu, unafaulu. Watu wakiongea mambo mazuri about you, there is most likely you will succeed. Amen. Na watu wakiongea mambo negative about you, failure is close to you. Sio kwamba umelaaniwa. Praise be to God. So, learn to speak positivity in the life of people. Learn to do that. Let me give you an example. Kuna huyu kijana ambaye alikuja Kenya anaitwa IShowSpeed. No, mliona? Kazi yake ni nini? Let us be honest. Anafanyanga nini? What does he do? Mimi sikuelewa by the way. Hata wewe huelewi. But look at the following. Look at the following. 50 million followers. Isn't it? Lakini ukitafuta ile kitu anafanya hakuna. But people, because people show him positive energy, he prospers. Hata katika maisha yako, watu wakikuonyesha negative energy, hata kwa hako kwa biashara, wakuonyeshe tu negative energy, you will not succeed. You'll fail. It will not easy for you. Sorry to use this example, look at our president. When people are using a lot of negative energy to describe him, hata afya yake inakaa vibaya. Hatuwezi ongelea Museveni, tutaongea huyo tuko naye hapa. No, we cannot speak about Samia Suluhu. No, I tell you for sure. When people speak good about you, most likely you succeed. Hata wewe mzazi, jizoeze kunena maneno positive kwa watoto wako, kwa kizazi chako. Speak positive. Hata wakati huyo mtoto amekosea, mrekebishe in a positive way. By the way, kwangu mimi neno kama mjinga huwezi lisikia. Hata kama mtu amekosea namna gani, neno mjinga huwezi lisikia kwangu. Ama jina ujinga huwezi lisikia. No, you can't. I cannot entertain that kind of energy. Hata kama ni makosa gani ilifanyika. Brothers and sisters, hata wewe avoid negative energy.
Because it contributes to a lot of failure even to your generation. And by the way, hata zile failure mko nazo, ni maneno mlinenewa nyinyi. No, I tell you for sure. Hata unasikia mzazi akikwambia, wewe hata ukichemshiwa hesabu, uchemshiwe hesabu, huwezi shika kitu. Na unajua kabisa huwezi chemsha hesabu. No, to be honest, huwezi. Lakini unaona hiyo negative energy. The body, the human system of a man inashikanga negative energy very fast. No, let me give you an example. I don't know whether I'm having a lot of examples. Unaona hao watoto tunalea. Kitambo ashike kusema Bwana asifiwe. Kitambo ashike kusema Bwana asifiwe. Ile matusi huyo mtoto wako nayo hata wewe huwezi jua alijulia wapi. It is true. Hujui alijulia wapi, lakini umwambie sema Bwana asifiwe. Ni ngumu sana kushika hiyo. Because the system of a man imetengenezwa kwamba uovu unaingia haraka, and especially kwetu Africans. So avoid negative. Now do you know what? Now another example of Jesus. Wakati Yesu ako pale msalabani, yeah? Unajua kugongwa msumari si mchezo. It's not a joke. By the way, anaweza kuwa aligongwa msumari wa kwanza, aseme ukiniweka msumari ingine wewe. Ukijaribu kuniweka msumari ingine. But listen to what held him on the cross. Because before he went to the cross, God himself said, "This is my beloved son, in whom I am well pleased." Akapigwa misumari na viboko akiwa hapo, my beloved son. Positive language brings success. Hiyo ndio ilifanya Yesu avumilie hata aende kuzimu na atoke hata hakujua. Bwana asifiwe. Because his Father in heaven alisema, "This is my beloved son, in whom I am well pleased." Alienda hapo na ujasiri mkubwa sana. If the Father have spoken, who else, no matter what I go through. Amen. Learn to speak positive language. Hata kama utaona failure gani katika maisha yako na katika watoto wako, allow positivity because it, what do I say? Inayeyusha maneno ya laana. Inamaliza laana. Bwana asifiwe. Praise be to God. So, brothers and sisters, you are not cursed. None of us is cursed. Na ukitembea kwa barabara na katika shughuli zako, ondoa consciousness of laana katika maisha yako. When you see failure, handle it as a failure. When you see mistakes, handle it as a mistake. Learn, correct and move on. Na ikikushinda wachana nayo. In this world, it's not a must to get 100%. No. Ikikushinda wachana nayo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So, laana za kwenu wachana nazo, damu ya kwenu wachana nayo, damu ya ukoo wachana nayo. Forget about it. Be aware that you are not cursed. Be aware that you are not cursed. If you fail, you are failing because you are on this. Tuko katika dunia hii na lazima kuwe na failure. Hii dunia lazima iwe na failure. Hii lazima iwe na failure. You are not failing because you are cursed. Forget about it. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini pia usijiletee laana, usijiletee. Ukisoma Matthew 20, usijiletee. Ukisoma Matthew 27:25, sikia vile watu wa Israeli walisema. Matthew 27:25 inasema hivi. Ati na damu ya huyu. Oh, I think these people are very foolish. Very foolish. Listen to what they said. Watu wote wakajibu, si mtu mmoja. Listen, watu wote wakajibu, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Oh, that one is called self-imposed curse. No, I repeat again. Damu yake, wakajibu. That is Matthew 27:25. Watu wote wakajibu, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hiyo laana itakuja kama mvua. Itakunyeshea kama mvua. It is called self-imposed. Umejitafutia laana wewe mwenyewe. Kanisa, Bwana asifiwe. I want to declare that you are not cursed. And I am not cursed. And the failures that are following me, not because you are cursed. No. You are not cursed. I repeat again. You are not cursed. Handle the family mistakes as mistakes and failures, but not as a curse. Because ukipitia njia ya kulaaniwa, mpendo, utakuwa na wakati mgumu. It will be very hard for you in your life. It will be very hard for you. It will be very hard for you. Yaani umekaa tu hapa kanisani, unagojeanga ile wakati Mungu atakuja kuondolea laana ya familia. I mean, you every time you come to church, waiting for the day the Lord will save you from the family curse. He will never. Hakuji. We, ninakwambia hakuji kukutolea laana. We, niwe naambia hakuji. Bwana asifiwe. Ni wewe ubadilishe mawazo. Hizo ngome zimejengeka kuhusu laana ya kwenu. Anza kuzivunja na kuziweka chini. Kanisa, Bwana asifiwe. I want us to declare that you are not cursed. And let it be your declaration. I am not cursed. Let it be a declaration as you are seated there. Declare, I am not cursed. There is no generational curse that will follow me. I refuse in the name of Jesus. Kunaweza kuwa na makosa ndio, kulifanyika, mama yangu alisema na akafanya. No, but as I stand today, I am not cursed. Iwe ni magonjwa ambayo unaiona kwa familia ya kwenu ikijirudia, that is not a curse. A failure happened and you need to stand again and declare, I am not cursed. In the mighty name of Jesus, I declare as I stand in the presence of the Lord, I am not cursed. Shabakarabudaba.
Lord, we honor you, Jesus.
Mazekati baridadi barokadaba.
Jesus, thank you, Lord. Thank you, Jehovah Jireh.
Dear Father and dear Lord, no curse, no curse.
Thank you for your word, oh Jesus. Thank you for your word.
Help me to handle the failure in my lineage.
Thank you for your word, Jesus Christ.
Help me to handle the failure I saw that affected my father and my mother. Lord, help me. Give me wisdom, because Christ is the wisdom of my life.
Help me, Lord.
Shabora kidabu, shekra dibazi, rakramana kazekre debeshista rabaraka.
Hallelujah.
My God and my Father, we are not cursed.
Not cursed, I'm blessed. I'm victorious.
We are not. We are not.
Yes, I'm exalted.
We are not. We declare we are not.
I'm We
We are not cursed. Church, we are not cursed. I just feel to repeat it. I am not cursed. You are not cursed. You shall overcome that challenge. You shall overcome that failure. You shall win over that mistakes. Every demonic system that is operating in your life that is not godly, you will not suffer from it. You will not suffer. No, I am born again, born of God, born of heaven. Shake rakrama nima zakrobishate karakrabadaba.
Yes, Lord.
Zekrededi ya diamozima. Dhambi za baba yangu hazitaniadhuru, nimekataa.
In the name of Jesus I no longer walk in sin, but I walk in righteousness.
Dhambi za mama yangu hazitanifikia, nimekataa. I refuse.
In the mighty name of Jesus Christ,
Yes, Lord.
I stand with confidence.
We thank you, Lord.
your grace is upon me, O Lord.
I stand with confidence.
Your blessings is upon me, O Lord. I'm walking after your ways. In the name of Jesus Christ.
Pray for wisdom. Pray for knowledge. Pray for strength.
Oh God, help me, strengthen me.
Our God and our Father.
Yes, Lord.
Thank you,
We
Our God and our
Lord.
honor you,
Maker.
Thank you, Jesus.
Jesus.
I'm blessed. I'm blessed.
We thank you,
Shakrabadobia
I'm
Lord.
zimashi kradiba.
lifted.